Sawa. Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Rashid Musa. Naishi Mbezi Maramba Mawili na umri wangu ni miaka 57. Mimi nilianza kuona au kupata dalili ya saratani toka mwaka 2000 nakumbuka na nne, kipindi ambacho 2005 kama sikosei, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Jakaya Kikwete ndo anaanza kushika madaraka. Ndiyo siku ambayo siku ya pili yake baada ya uchaguzi nilikwenda hospitali. Kule nilikwenda kwa ishu yenyewe ni kwamba titi langu la kushoto lilikuwa linatoa maji maji kama ya mchele. Inatoka maji ukivaa nguo, yanapotoka uyaone, hilo unahisi kwamba tayari nguo imeshachafuka. Kwa hiyo hilo nikaenda hospitali pale Magomeni, wakaniambia hilo sio ishu kubwa sana, hiyo wanaita sio balance, hormone balance sijui. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, ikawa lile tukio linarudia rudia, lakini lilikuwa halifululizi kwa siku zote. Linaweza likatokea ndani ya wiki moja mara moja, au ikatokea ndani ya wiki mbili mara mbili, kisha baadaye ina stop, baadaye tena inarudi tena. Lakini hapakuwa na dalili labda kuna maumivu, hakukuwa na maumivu ya aina yoyote, na wala hukuwa na uvimbe au tezi ya aina yoyote. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, kumbe ule ugonjwa ndo unazidi kujijenga. Kufika kama baada ya miaka 10 nikaanza kusikia kama kuna hali fulani ya kuwashawasha.
Hiyo 2015 sasa.
Hiyo 2015 sasa kuna ile hali ambayo ni ya kuwashawasha, lakini ile hali ya kutoka toka yale maji yakawa pia yamestop, sikuyaona tena. Baadaye nikafika tena hospitali, wakaniambia wewe nenda tu, haina tatizo, huko hakuna shida yoyote, ila kama kutakuwa kuna tatizo unaweza ukarudi tena. Na kipindi hicho ninakwenda kule, sijawahi kusikia katika masikio yangu kwamba wanaume nao pia wanapata saratani ya matiti, na wala mimi sijui kama zile ni ishara ya saratani ya matiti kwa wanaume. Kipindi kile kile MEWATA wakiwa katika nchi wanahubiri sana masuala ya saratani ya matiti, walifocus sana kwa kina mama, naweza kusema hivyo. Sasa tukawa tunahisi kwamba au nahisi kwamba saratani ya matiti inawahusu wamama pekee, lakini mpaka siku zilivyozidi kwenda kufika mwaka 2020 sasa nikaanza kusikia kama kuna miale, kama kuna shoti katika ziwa langu lile. Nasikia kama kuna shoti inapiga, afu nasikia kama kuna washa, lakini inakuwa haipo, hakuna ile consistency ya kusema kwamba jana, leo, kesho kutwa iko hivyo, hapana. Baada ya hapo nikawa naendelea na shughuli zangu. Kufika mwaka 2020 tena hiyo hiyo kama na mwezi wa 8 nikaanza kuona kwamba kama kuna kitu kinapita, sijui nikisema hivyo naeleweka, kama kuna pita kwa ndani, lakini ujazo ama ukubwa wa lile titi liko vile vile tu, halijapungua wala halijazidi. Basi hiyo hiyo mwaka 2021 nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa pili, nilipata safari ya kikazi naelekea sehemu moja Mahuta Mtwara. Nikiwa niko kule Mahuta Mtwara, ndipo sasa alipoanza maumivu makali. Yale maumivu yalinichukua takriban kama masaa mawili. Nikala Panadol hazikunisaidia. Baadaye tena nikatafuta zile wanaita Movela, nikala zile zikanisaidia. Baada ya kurudi huku nikasema hii issue itakuwa ni kubwa, sasa ngoja nijiandae kwa ajili ya matibabu. Nikafanya utaratibu wa kuwa na insurance, nikakata bima pale NHIF. Bima ilipotoka baada ya mwezi mmoja, basi sasa nikaanza taratibu za kwenda hospitali kuona. Lakini pia hapo hapo kuna baadhi ya ndugu au marafiki ambao ni madaktari au ambao ni tunasema zamani tunasema assistant medical, sasa hivi wanaita clinic officers kama sikosei. Wale nikauliza, hivi wanaume pia nao wanapata tatizo hilo? Wakasema hapana, mwanamume bwana tezi yake sana sana inakuwa ni tezi dume, lakini sio yeah. Lakini hiyo haikunifanya kwamba nizidi kukaa nyumbani, hapana. Nikaenda tena hospitali baada ya kupata ile insurance, ukawa sasa tayari kumeshaanza, yani ule uvimbe ulitokea kama ndani ya siku 3 tu, uvimbe ukaanza kuwa mkubwa. Nikafika pale hospitali Magomeni, wakanifanyia ultrasound, wakanifanyia na vipimo vingine pale pale tu, wakaniambia bwana referral, wewe unaenda zako wapi? Mwananyamala.
Kwa uchunguzi zaidi.
Mm.
Mimi nikafika Mwananyamala. Baada ya kufika Mwananyamala, pia na wao hawakuwa na lolote zaidi walichonifanyia, nao wakanipa tena referral ya kwenda Muhimbili.
Mm.
Nikafika Muhimbili kule pale emergency wakanipokea moja kwa moja, wakanidirect kule katika clinic, surgery clinic kule.
Mm.
Nikafika kule nikakutana na daktari mmoja, katika daktari walionipokea ni Dr. John Bosco. Nikawa naye yule daktari kwa muda wa mwaka mmoja, wakafanya vipimo ultrasound, wakafanya vipimo vya aina mbalimbali.
Mm.
Mwisho wa siku wakaniambia, ngoja hapa tufanye kipimo kinachoitwa, nafikiri wanaita FNAS, definition yake nisifahamu, lakini FNAS. Wakachoma sindano kubwa hapa, wakavuta, wakachukua sample, wakapima, wakaniambia kwamba hauna tatizo isipokuwa ziwa lako linakuwa. Namuuliza dokta, sasa kama ziwa linakuwa, mbona linakuwa moja tu?
Mm.
Na kama ziwa linakuwa, mbona hili linauma? Akasema hapana, chukua hizi dawa. Nikaandikiwa Movela vile 7 zile, nikatumia zile, nikakata yale maumivu.
Mm.
Baada ya pale kaniambia nenda kakae nyumbani, tumia tu hizo dawa, kama ukiona kuna tatizo utarudi, lakini vizuri zaidi kama utaweza kutunza hizi documentation zako, hata ikija kutokea tena ukirudi, unarudi hapa, tuna tayari tunakuwa tuna zile reference. Kaambia sawa. Nikarudi nyumbani nikakaa kama muda wa miezi 3 hivi 4, lakini bado najaribu kutafuta ufumbuzi. Nishafika kule Muhimbili tayari naambiwa hivyo, je, inakuwaje?
Mm.
Basi mwisho wa siku yakaamka tena maumivu mengine. Unajua yale maumivu yanapokuja na uongezeko la uvimbe unaongezeka.
Mm. Unaongezeka.
Ehe, yani yale maumivu kama ni ya siku 3. Nakumbuka siku nilikaa na maumivu ndani ya siku 9, usiku na mchana. Basi baada ya muda tayari nikaenda kule. Baada ya kwenda nikakutana naye dokta moja kwa moja, nikafika kwake. Sikuenda moja kwa moja kwanza, akaniambia basi kama iko hivyo naenda kwanza kaanze na taratibu kule. Kwema, sijui za kwako. Unaona?
Mm.
Baada ya pale mimi akaniambia rudia tena kile kipimo. Tukarudia tena kile kipimo cha FNAS. Majibu yaliyotokea pale vile vile, lakini recommendation ya Dr. Ngaiza akasema kwamba anaona katika ile maandishi anasema kwamba ni vizuri zaidi kama tutapata sample kwa ajili ya kufanya kipimo kinachoitwa kipimo cha nyama kile, biopsy, tufanye biopsy.
Mm. Mm.
Basi dokta yule akakubali, akasema kwamba ubora nifungue kabisa niondoe tatizo kuliko kuchukua nyama alafu kwenda kupima kisha baadaye ikija kuonekana tatizo tunakuja tena pale pale. Ubora nitoe kabisa, ni swap. Kwa hiyo walichofanya kwamba nikafanywa surgery pale, wakaswap, wakachukua kipande, wakaenda kupima biopsy. Biopsy ikaja na majibu kama ifuatavyo. Wakaniambia kwamba baada ya uchunguzi wa kina uliofanyika wa kipimo hichi cha biopsy, inaonekana kwamba ndugu Ramadhani ana cancer 2 stage.
Mm.
Hapo sasa na mimi ndo nakuja kufunguka, kumbe hata na sisi pia wanaume tuna saratani ya matiti.
Na kujua saratani ya matiti. Yeah.
Kwa hiyo baada ya pale dokta akaniambia sasa tunafanyaje? Ehe, tuanze matibabu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hiyo sasa yes, ilikuwa ni mwaka 2022.
2022.
2022 ilikuwa, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 9.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo tufanye matibabu. Nikamwambia hili taarifa zimenijia ghafla, hebu nipe muda kidogo na mimi nijifanyaje?
Tafakari.
Nijitafakari. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, lakini wakati nayafanya haya yote haya, mke wangu ananiona tu naenda hospitali, hajui, sikumwambia chochote.
Ajue.
Mtoto wangu alikuwa anajiandaa na matayarisho ya darasa la 7, mtihani wa darasa la 7, pia na yeye hajui. Baadhi ya ndugu zangu ni mmoja tu, baada ya kuzaliwa mimi ndo anafuata, ndo namwambia bwana kuna 1 2 3. Basi sasa sisi katika imani ya dini yetu ya Kiislamu tunaambiwa kwamba hakuna maradhi yaliyokosa dawa.
Mm.
Kila maradhi yana dawa.
Yana dawa.
Yule ambaye anasema yeye hayana dawa, bado uchunguzi haujafanyika wa kutosha na kuweza kugundua.
Mm.
Isipokuwa mambo mawili ndo hayana dawa, ambayo jambo la kwanza, uzee ukishakufika tayari hauna dawa kuweza kurudisha ujana.
Mm.
Na jambo lingine pia, umauti ukishamfika mtu hakuna dawa ya kumrudisha kuwa hai. Sasa kwa imani ile mimi nikaendelea kuwa na confidence kusema one day yes, iko siku, wacha ni sacrifice nitapona. Basi nikatulizana.
Sasa nikawa nilipata safari ya kwenda nje kwenda kufanya shughuli za kikazi. Sasa nikasema kwamba nikicancel hii safari, watoto huku nitawaacha vibaya, kesho na kesho kutwa ikiwa bahati mbaya sikuweza kupona, ngoja nikawatengenezea watoto.
Mm.
Mimi nikaenda nikatengeneza kule maisha, baadaye nikarudi ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kile kipimo cha biopsy niliofanyiwa pale Muhimbili mpaka napeleka na kwenda Ocean Road kwenda kuanza matibabu ya saratani ilichukua mwaka mmoja na miezi miwili.
Mm.
Hata nilipofika pale wakaniambia hujipendi, kwa nini wewe unakaa mwaka mmoja, unajua ukishafanya surgery tayari hii ndio inakuwa inasambaa kwa wingi. Unaona bana? Sasa kwa nini unafanya hivi? Nikaambia sawa, nimekosea. Mimi naomba tu matibabu. Kweli dokta wangu pale namkubali sana huyo dokta huyo, na wengine pia wengi nawakubali, ila yeye pia kwa sababu nimekuwa naye karibu zaidi. Dr. Luta akaniambia basi tuanze utibabu. Nikaanza kupangiwa utaratibu wa matibabu.